Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, kama ilivyoada, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu, mfuatiliaji wa Dar20 TV, tunakusogeza karibu na wewe. Ila ndo kama mara yako ya kwanza unaungana na hii channel, basi hakikisha umebonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia pindi tunapoposti taarifa zetu uwe wa kwanza kujipatia. Yes, breaking news, taarifa good news kutokea mataifa makubwa duniani. Kwa sasa tunaona wachezaji wetu kutoka hapa Tanzania wameanza kuangaliwa na mataifa makubwa. Ameanza kufungua milango ya kwenda kimataifa Mbwana Ali Samatta, na ametuwakilisha vyema kabisa baada ya kuchezea katika timu ya TP Mazembe na kuelekea katika timu ya kule Genk, pia akaenda Aston Villa na ligi kuu ya England, lakini pia tunaona hadi time hii amerudi katika ligi kuu tena ya pale mjini anaelekea Fenerbahce, lakini amerudi tena katika ligi kuu ya pale Genk. Yes, sasa taarifa au breaking news, taarifa zilizofikia hivi punde, alikuwa wakala wa Mbwana Ali Samatta ambaye yeye anamsimamia Mbwana Ali Samatta katika maisha yake ya klabu, ambaye wakala wake mkuu ametumenyesha taarifa hizi chini kwa chini kwamba tayari Genk umeanza kutaka saini ya mchezaji wetu wa Dar es Salaam Young Africans, mchezaji chipukizi ambaye anafanya vizuri, anafahamika kama Feitoto. Feitoto ameweza kuangaliziwa na wachezaji hao pamoja na maskauti kutokea Genk baada ya kuonekana kipaji chake kipo katika kiwango cha hali ya juu sana na anafanya vizuri na bado yupo wa moto kwa sababu ni kijana mdogo na inaonekana anafanya makubwa katika timu yake ambayo anachezea kwa sasa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo tunaona tayari mataifa makubwa yashaanza kumtolea macho mchezaji huyo Feitoto, na hadi sasa muda ambao nakuelezea wewe sasa hivi ni kwamba Feitoto dirisha la usajili lijalo tayari wanataka saini yake ili waweze kumng'oa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuelekea Genk moja kwa moja. Hivyo tunaona kabisa hali ya sasa katika timu yetu katika taifa letu la Tanzania linaanza kutoa vipaji vikubwa, na mtu kama Feitoto kuelekea katika klabu kubwa kama Genk ni moja ya mafanikio ambayo Watanzania wengi sana wanayataka. Hivyo tusubiri tuendelee kuangalia wakala wa Mbwana Ali Samatta naye anamchukua vipi huyo Feitoto na kumuunganisha katika madili makubwa kama hayo katika ligi za wenzetu huko Ulaya, ili waweze kuipeperusha kabisa vyema bendera ya Tanzania. Mimi nakuletea taarifa hizi, naitwa Bdazzo. Follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Asante sana kwa muda wako, endelea kuwa nasi. Nachokusisitiza, kama bado ya subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Dar20 TV. Thank you sana, bye bye.